ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Mabadiliko na uwazi! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Sasa nimeamini na nawapongeza sana kwa kazi mlioifanya. Ndugu zangu, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ambaye alasiri hii katujalia tuko hai na wazima, tunavuta pumzi zake na tumeweza kukutana hapa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo niwaambie, tangu tumekuja Pemba sijapata kufurahi kama ambavyo nimefurahi baada ya kufika katika viwanja hivi hapa leo. Na nilikuwa nikiamini kwamba tukiingia katika mkoa wa chama Micheweni, basi Micheweni itavunja rekodi zetu zote, na leo mmevunja rekodi. Sasa ndugu zangu, leo mie si mhutubiaji hapa. Nafasi yangu leo nimeamua kumpa kipenzi chenu ambaye mna hamu sana ya kumsikia, Simba Mansur Yusuf Himidi. Lakini langu mimi nasimama moja tu. Ndugu zangu wale ambao ni wadogo zangu na wazee wangu, Pemba siku zote mmekuwa walimu wa siasa katika jamhuri nzima ya Muungano wa Tanzania. Kama kulikuwa na alama ya kumuitikia Maalim Seif mapema kabisa, Mwenyezi Mungu amlaze pema aliko, basi Pemba mlifanya kazi hiyo mapema sana. Sasa mimi langu mimi moja tu ni kwamba Mwenyezi Mungu kamkhitari Maalim Seif, na ni haki, sote tutapita safari hiyo, sote tutapita mapito hayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukutanishe naye Maalim Seif kipenzi chetu katika pepo yake tukufu. Lakini Waswahili tunasema panapoondokwa hukaliwa, au sio? Sio tukasema paukwa. Sasa na hapa palipoukwa Mwenyezi Mungu haondoshi bila kuweka. Na mimi nafurahi sana kwamba 2021 baada ya Mwenyezi Mungu kumkhtari Maalim Seif, tulikaa viongozi wenu na sote tukajiuliza, nani wa kuvaa viatu vya Maalim Seif? Nani wa kupokea kijiti ili kuendeleza mbio alizozianza Maalim Seif? Tukasema sote kwa umoja wetu, tunayemuona anayefaa kwa kazi hii, kwa sababu historia yake inafanana na Maalim Seif, ni chumba cha pua Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Sasa la kwanza nataka kuwauliza, sisi tulifanya kwa niaba yenu, tulipatia tujapatia? Tulipatia tujapatia? Tulipatia tujapatia?
Tulifanya hivyo kwa sababu sisi tofauti na vyama vingine hatukuunda chama kwa sababu ya kutafuta madaraka. Kama kuna mtu anadhani yuko hapa kwa ajili ya madaraka, akae pembeni mapema kabisa, kwa sababu nyinyi mashahidi, kama kuanza harakati si tungekuwa sisi, lakini tulisema hapana, si swala la kuanza harakati, si swala la kwamba labda umetumika sana, si swala la kwamba labda umepigwa sana, ni suala la nani ana uwezo, ana maarifa, ana msimamo wa kuitoa Zanzibar hapa ilipo chini ya ukoloni wa Tanganyika, kuturejeshea mamlaka kamili katika nchi yetu. Na tulipotizama hilo, tukaona mtu ambaye anatufaa, ambaye alishaonesha ithibati na uzuri wake, Maalim Seif mwenyewe wakati wa uhai wake alishaonesha imani yake, ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Tunasema haya kwa sababu yalipotokezea kulikuwa hakuna mikutano ya hadhara, si mnakumbuka? Kwa hivyo hatukuwahi kuyasema, lakini muhimu mkayafahamu. Nyinyi mashahidi, tulipokwenda katika bunge la katiba, Wazanzibari tulikuwa na kazi moja tu ya kuipapatua Zanzibar yetu, turejeshe heshima yetu kama nchi miongoni mwa nchi duniani. Tulikuwa na imani na imani hiyo haijafutika na inshallah haifutiki, kwamba ghilba na ulaghai uliofanywa Zanzibar tuufikishe mwisho, Zanzibar irejeshe kiti chake, iwe mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa kama dola kamili. Tulikuwa na nia na tunayo nia hiyo bado, kwamba bendera ya Zanzibar irudi, sio bendera ya kikoloni, bendera ndani ya bendera, bendera ya mamlaka kamili ikapepee mbele ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Kwa hivyo tulipokwenda katika bunge la katiba tulipambana kurejesha mamlaka kamili, na mnakumbuka nyinyi, hata wazee wetu ambao uko nyuma walikiri walifanya makosa, kama marehemu Mzee Hassan Nasoro Moyo, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alikuja hadharani akatueleza yaliyofanyika 64, ghilba na ulaghai. Tukatoka na kauli moja, lakini tulipofika Dodoma wenzetu wakaufyata. Sasa safari ile bado inaendelea, na lile bunge la katiba Mwenyezi Mungu alilijalia likawa ndo la kutuonesha nani wa kuja kupokea kijiti cha Maalim Seif. Sisi tulishaamua kutoka, lakini katika waliobakia kwa sababu ya nafasi zao serikalini wakati ule, Mheshimiwa Othman mnakumbuka alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, au hamkumbuki? Wakadhani kwamba labda watamtikisa au labda atalinda nafasi yake ende akatetee dhulma dhidi ya Zanzibar, lakini chuma kile pale kikawaambia hapana, wala sipigi kura ya siri, kura ya wazi, kura yangu ni ya hapana, siwezi kukubali Zanzibar ikasalitiwa.